Huyu dada anaitwa Nkechi na hapa yupo kwao anakula chakula. Mamake akatokea akaanza kumlalamikia kwa nini aje kula nyumbani wakati kaolewa na ana mume wake kabisa. Sasa Nkechi kaja kula nyumbani kwa sababu kwa mume wake kule kidogo hali ya maisha sio nzuri. Mume wake hajakaa vizuri kiuchumi na mama ampendagi kabisa mume wa Nkechi. Hivyo akamnyang'anya chakula kisha akamtimua aende kwa mume wake. Alivyoondoka mama akamwaga matusi mengi mno kwamba mume wake ni mwanamke tu kama yeye, yani wameoana wote wanawake. Haya bana, huku upande wa pili tunakutana na mume wa Nkechi sasa, anaitwa Steve. Mchizi ni dereva wa bajaji na hii bajaji yake inamtesa sana, kila siku na kipengele kipya. Ameshatumia pesa nyingi mno kuitengeneza, lakini wapi, bado inamsumbua tu. Akajaribu kuijaza mafuta aliyokuwa nayo, kupiga kiki, bado bajaji haiwaki. Baada ya muda akatokea Nkechi mke wake, akamuuliza kuna shida gani? Mbona hujatoka na ulitakiwa kuwa kazini sasa hivi? Mchizi akamwambia bajaji imezingua tena na imeshamchosha kwa sababu kila pesa anayopata inaingia kwenye matengenezo. Nkechi akamwambia basi usijali, ataitengeneza itawaka. Hivyo yeye kwa sasa aende ndani kwanza akale, amwachie hii kazi. Kweli mzee Nkechi akaanza kuitengeneza bajaji. Baada ya muda Steve akatokea, akaanza kumshangaa, bana huyu anafanya nini hapo? Nkechi akamuuliza, hivi uliniambia uliweka oili? Una uhakika uliweka oili original kweli? Una maana gani kuuliza hivyo? Nataka kunifundisha service ya bajaji yangu mwenyewe? Ndiyo, niliweka oili original. Basi nimekuta oili nyeusi nimebadilisha. Aya, nenda kawashe. Nenda kawashe. Steve akawa anashangaa huyu anajulia wapi masuala ya ufundi? Mwisho ikabidi aende kuwasha tu. Ile kuminya tu starter, bajaji ikawaka. Aya, vuta mafuta, vuta mafuta. Steve jicho likamtoka, bana imewaka eti. Unaona sasa? Umewezaje wewe? Ikawa sherehe eneo la tukio. Basi mchizi akaingia kwenye bajaji kuwahi wateja wake. Mimi hapa ni storyteller wako unaitwa Easy Konka na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Basi bana, mchizi kabla hata hajafika mbali akapata wateja watatu. Mmoja kachoka kishenzi kalala. Mwana wa katikati akamkurupua, usinilalie bana. Safari ikaendelea. Hawajafika popote, bajaji ikazima. Akajaribu kuiwasha lakini wapi. Vurugu ikaibuka pale, wateja wanataka nauli zao, mchizi nauli aliweka mafuta. Vurugu ilivyozidi, Steve akajionea ya nini mie, akatoka upande wa pili huyo akakimbia, lakini walimdaka wakampiga mno, ndo mkewe kumkanda sasa. Kesho yake asubuhi washikaji wamelala, mara wanaamshwa na kelele za bosi mwenye bajaji. Ikabidi watoke nje, wakamkuta mchizi na panga. Steve hajampatia mchizi hesabu yake ya kila siku kwa muda sasa, leo anaitaka. Paliwaka pale, Steve hana hata 50 sababu bajaji mbovu inamlia hela zote. Bosi naye haelewi, akawatishia panga pale, mwisho akaondoka. Kawaachia siku kadhaa tu. Sasa mama yake Nkechi anamiliki mgahawa hapa mtaani. Hivyo Nkechi leo kaja kumuomba mama yake amkope na 5,000 akamsaidie mume wake kule kulipa madeni. Mama akamkataa. Basi punguza buku, nipe 4,000 tu. Hata kama ni shilingi 50 sikupi. Ila 12,000 ulionikopa bado hujanirudishia. Nilitaka kukulipa lakini ndo hivyo, bajaji ya Steve ikapata matatizo. Bajaji yake haizalishi. Yaani bajaji yake ni kama mwanamke ambaye hawezi kuzaa. Yaani kila likifika swala la Steve, basi bi mkubwa huwa anamshushia heshima tu. Nkechi akaona isiwe kesi, akaomba msaidie kazi kuhudumia wateja ili ampatie hiyo hela alomuomba. Hiyo mama akakubali na tena akamwahidi atamuongezea 3,000 endapo atafanya kazi vizuri. Siku zote bi mkubwa amekuwa akimtaka mwanaye aje kumsaidia kazi hapa mgahawani. Huku nako Steve akamuita fundi wake aje kuiangalia bajaji. Baada ya kuicheki kwa muda, fundi akasema hii bajaji imeshakufa, yaani bora ukaiuze tu kama scraper. Huku Nkechi anaendelea kutoa huduma. Sasa kuna mwana mmoja akaagiza bia, Nkechi akamletea, lakini akamwambia inabidi atoe pesa kwanza kabla ya kunywa. Mimi nitalipia tu, sinamjua mama yako. Nkechi akamnyang'anya ile bia. Pembeni kuna mchizi mmoja alikuwa anashuhudia lile tukio. Mdada alokana mchizi aloagiza bia akaamka akaanza kutetea. Kwa hiyo nadhani atakuja hapa bila hela au unamtaka bwana wangu wewe? Mimi tena nimtake bwana wako? Paliwaka pale, mikono ilirushwa, wateja wakasusa wakaondoka. Mama akamrudia Nkechi akamtoa nje, akaanza kumlalamikia kwa kumfukuzia wateja. Hivi mama, kwani hukusikia kaniita malaya? Hukusikia kwani? Kwa hiyo ulitaka nimwangalie tu? Wewe na mumeo hamna kazi yoyote. Wewe unakuja na tabia zako za ajabu kuniharibia kazi yangu mimi, si ndio? Lakini mama Suli, nituma mwenyewe nikusanye pesa kwanza kabla ya mtu hajanywa chochote. Wewe kweli akili una. Nilikwambia hudumia vizuri wateja wangu. Nilikutuma ukusanye pesa. Aisee, unajua nini? Siku ambayo baba yako alinipa ujauzito, ni bora ningejilalia tu nyumbani usingizi mwingi. Hey, ningelala tu ila ana inipite. Nilipoteza tu nguvu zangu leba. Haya, ondoka hapa.
Mama, mbona unaniambia maneno kama hayo? Uweze amini bi mkubwa alimfukuza Nkechi. Haya bana, huku nyumbani mwenye nyumba akaja anataka kodi yake. Anawadai kodi ya miezi 7 na Steve hana hela yoyote ya kumpatia huyu mama. Basi mwenye nyumba akawapa siku 2 waondoke kwenye nyumba yake. Kuna mtu tayari kalipia hicho chumba, hivyo akirudi asiwakute. Kisha akaondoka. Steve akazidi kuchanganyikiwa. Huku nako Nkechi anatembea barabarani kachoka kishenzi. Mama yake kamtimua baada ya kufanya kazi na hajampa hata 100. Mara kuna gari kapaki pembeni yake. Akashuka yule mchizi alikuwa anamwangalia kwa pembeni kule mgawani. Mchizi ni Marekani. Hey mama. Hey, we chizi nini? Tulia basi, nachotaka ni kuongea na wewe tu. Akamshika tena. Oga, kama unataka kuongea, ongea na mdomo wako sio na mikono. Oh, it's alright. Nisamee basi. Okay, actually jina langu naitwa Amy. Amy natokea Alabama, USA baby. Hayo hayanihusu mimi, hayanihusu kabisa. Okay, sio issue. Niliona mama yako alivyokutreat nikajisikia vibaya kwa sababu yako, so nikaona nije kuongea na wewe nikupe pole, unanielewa? Ni sawa, wala sio makosa yako. Oh, sio mpaka hiyo makosa yangu, lakini nilitaka kukupa pole na nini, na sio kwamba ni big deal kama unavyofanyaga tu. Kwa hiyo chukua hii. Oga, naonekana kama ombaomba kwako? Come on man, sijasema wewe ni ombaomba. Mimi ni Big Amy, nafanya vitu vyangu. Si unajua natoka Alabama man? Na wajua nyie wanaume mnatoaga hivi ili mje kuomba vingine. Mimi sina chochote cha kukupa. Amy akafosi Nkechi akachukua zile pesa. Nkechi akapokea zile pesa, lakini akasisitiza kwamba hana chochote cha kumpa endapo ataomba. Poa, nitakuona baadaye. Hey, peace kutoka kwa Big Amy wa Alabama. Kisha akaondoka. Nkechi akabaki anazicheki zile hela. Akaona mrudishie tu jamaa, hawezi kuchukua hizi pesa. Amy naye akazikataa kupokea. Mimi nimeolewa jamani, sasa hiki nini? Baadaye mchizi akaenda kupiga debe kwa mama mkwe. Si anamtaka binti yake. Kwanza akamchapa bi mkubwa bia za kutosha. Baada ya kulewa ndo akaingiza ombi lake sasa la kumtaka Nkechi. Akamwaga ahadi nyingi, mara atamtoa kwenye hiki kibanda, atawapeleka Marekani, Alabama. Hey, Chineke na mie. Hey, kijana wangu, wewe ni kijana wangu na yule binti yangu yuko single. Hey, huyu mama. Kwa hiyo mama akamkubali mapema sana Marekani kwa sababu ana hela. Akamwagia mabunda mengi mno. Mama ndo anazidi kuchanganyikiwa. Akawa anatoa mpaka na ahadi kabisa kwamba lazima binti yake ampende. Basi kelele tu eneo la tukio. Huku upande wa pili Nkechi akumuonesha mume wake zile pesa za Marekani, maana lengo lake alitaka kuzirudisha. Hivyo hapa wanadiscuss wafanye nini kuhusu swala la kodi. Nkechi akashauri waende kuishi kwa mama yake, wakipata pesa basi wataenda kupanga sehemu nyingine. Ilikuwa ngumu kwa Steve kukubali hilo wazo sababu mama mkwe kuishi naye ni kipengele, ukijumlisha na zile dharau zake ndo anachoka kabisa. Lakini ndo hivyo, hakuna namna nyingine ya kufanya. Steve akaanza kulia sana, anauliza haya ndo maisha gani sasa? Mbona anapambana sana lakini anazidi kuwa magumu tu. Mke ndo kumtuliza sa mume wake. Basi Nkechi akaenda kumwomba mama yake awape nafasi kwa muda tu pale nyumbani kwake. Mama kama kawaida yake akaanza kumwaga masimango, matusi mengi. Mwisho wa siku akawakubalia, lakini akawapa wiki kadhaa tu. Baada hapo atajua atakapokwenda. Kweli mzee, washikaji wakahamia kwa mama. Mchizi anacheki mlango haufungi. Anamuuliza Nkechi, mbona mlango haufungi? Mimi najiona kama niko uchi tu hapa. Kesho itabidi nimuite fundi. Nkechi akamkataza akamwambia aridhike tu ili mambo yasiwe mengi, maana huyu mama wanamjua. Basi wakaanza kucheka mule chumbani, michezo ya hapa na pale na nini. Huku sebleni mama anapiga mahesabu ya mgawani kule. Mara anasikia kelele, watu wanacheka. Ah, huu ni ujinga gani huu? Hawa watu wana raha gani? Hao wamekunywa gongo iliyo expire nini? Akatia pesa katikati ya daftari, akawatimbia chumbani. Nyie ni wajinga eh? Hamna akili. Nyie ni washenzi sana. Yakaanza masimango. Alimtolea maneno mazito mno ndugu Steve. Na pointi kubwa ni mchizi kutokuwa na pesa. Mwisho Steve akatoka mule chumbani akaja kulala hapa sebleni. Mawazo mengi. Nkechi akataka kumfata mme wake, mama akamzuia kisha akamfungia humo chumbani. Anawatenganisha wanandoa. Kesho yake asubuhi Steve anatoka nje mihayo mingi. Unapiga tu mihayo. Masimango yakaendelea. Yaani hiyo mihayo unayopiga usije ukafikiria eti mimi nitakulisha, kwa sababu siwezi kukupa makazi na bado nikulishe. Kama unataka misosi kamtafute mama yako huko. Basi mama, tafadhali, umemwona mke wangu? Muangalie humu. Mcheki humu. Njoo mtoe. Steve akaona asogee pembeni tu mambo yasiwe mengi. Mida ya baadaye Steve akawa anamuomba Mungu bajaji yake iwake, aondokane na hii aibu. Punde akaingia mke wake akamletea chakula. Wakati anakula akamwahidi Nkechi kwamba anaenda kupiga kazi leo ili wapate chochote.
Na kweli mzee, baadaye bajaji yake ikawaka. Akataka kumpatia lifti mama mkwe, akaishia kuokota matusi na kejeli nyingi. Mwisho akaona ngoja tu adili na mambo yake, akale zake vichwa. Basi kwa kuwa Nkechi na mumeo anaishi kwa bi mkubwa, ili kulipia hiyo, mama akamtaka Nkechi afanye kazi kwenye mgahawa wake. Kama hataki basi wakafungashe kila kilicho chao waondoke pale nyumbani. Nkechi ikabidi akubali tu, hana namna. Alafu uwe mpole kwa wateja wangu, sasa Mmarekani na anakuja muda sio mrefu. Haya, nenda huko kaendelee na kazi zako. Hapo hapo akaingia Mmarekani. Hey mama, what's going on? God damn mama. Yani kelele nyingi. Nkechi anavyoangalia sasa, mchizi akaanza kumwaga hela sasa. Yo mama, mama, ewaye. She mama. Baada ya kelele mama akatoka sasa akamwachia uwanja Marekani. Mchizi akaanza sasa kumtongoza Nkechi. Nkechi akamchana ukweli kwamba kaolewa. Marekani haelewi, unaolewaje na maskini? Unajua nitakupiga ngumi. Na kuheshimu tu kwa sababu wewe ni mteja wa bi mkubwa. Usimdharau kabisa mume wangu. Likawa vumbi pale mpaka mama akatokea. Nkechi akaondoka akawaacha. Mama akamwagiwa pesa nyingi mno Nkechi apatikane. Mida usiku huku nyumbani, mama akawa anamforce Nkechi amkubali Marekani, aachane na huyu maskini. Nkechi akakataa na akamwambia kama kuna kitu chochote kapokea kutoka kwake basi amrudishie tu. Mama akaanza kumkandamiza Steve sasa kwamba akuleta hata vitu vya maana siku ya mahari, yani mambo mengi. Nkechi akasema, kwani na wewe mume wako alileta shilingi ngapi kama mahari? Mama akamweka kofi. Usiniongeleshe kwa dharau hivyo. Umekomaa mume, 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 mume gani? Ikifika muda wa kuzungusha kiuno anajua kufunga mlango vizuri na kuwa tiger. Lakini ikifika swala la kutoa hela anakuwa kuku tu. Huyo ndo unayempambania. Mama, unamuona huyo mwanaume unayemtukana sasa hivi? Ipo siku mambo yake atamnyookea na atasimama tena. Kisha akaondoka. Hawezi kutoboa. Ameshapita umri wa matumaini huyo. Nkechi akatoka nje akakutana na mume wake kapigwa vibaya mno na bajaji hana. Steve akamdanganya kwamba ni wezi wamemuibia kila kitu, wakaondoka na bajaji. Kumbe kiuhalisia ni bosi ndo kampiga hivyo baada ya kushindwa kumlipa hela yake. Na pia akachukua bajaji yake. Hakutaka tu mke wake ajisikie vibaya zaidi. Basi akampeleka ndani akawa anamkanda sehemu alizoumia na nini. Steve roho inamuuma sana jinsi anavyohangaika hivi. Lakini Nkechi akawa anamtia moyo tu mume wake asijihisi kafeli. Steve akamshukuru sana Nkechi kwa kila kitu. Kesho yake huku mzigoni Marekani kama kawa. Hey mama, nimekuja kukuomba samahani kwa kilichotokea. Sikutakiwa kuongea vile, unajua. Ni sawa, usijali. Mchizi akatoa mabunda na mshawishi Nkechi. Nitakupeleka Marekani sijui nini. Hapo hapo akatokea Steve. Oh, mchizi kafika. Kinaendelea nini hapa? Msubiri, hizi pesa za nini? Mjibu sasa, si anaongea na wewe? Kwa hiyo nataka nimwambie ukweli eh? Mchizi akatunga uongo kwamba ana mahusiano na Nkechi. Steve akaondoka kwa hasira eneo la tukio. Nkechi naye akafuata kwa nyuma. Wakafika mpaka nyumbani, Steve wa moto. Nisikilize, sijawahi kabisa kupokea pesa zake. Siwezi kukudharau hivyo. Steve akacheka kisha akasema, unadhani mimi mtoto sio? Kwa hiyo huyu ndo alikuwa anakupa pesa za kununua hivi vyakula na nini? No, sio kweli. Hivyo vyakula nilikuwa nanunua kwa pesa ninayopata mgawani kwa mama. Lakini sawa, ngoja nikwambie ukweli. Nilipokea pesa yake mara moja tu na sijaitumia. Akazileta hizo hela. Nilijua tu hii siku itafika, kwa hiyo nikazitunza. Siwezi kutumia pesa kutoka kwa mwanaume mwingine mimi. Nilitunza ili nije kumrudishia. Kwa nini kumrudishia mwanzo sasa? Nilimrudishia lakini hakutaka kupokea. Steve hakutaka kuelewa hilo. Kwa unadhani mimi sipambani kuyabadili ya maisha sio?
Haya,
Badilisha sasa kwa sababu nimechoka. Mchizi akazitupa huko zile hela. Kisha akakaa kitandani. Leo hadi mkewe kamwambia kamchoka. Inauma sana mzee. Nkechi akajishtukia akaongea maneno mazito sana kwa mumewe. Hivyo akamsogelea akamuomba msamaha huku machozi yanapukutika. Kisha akamshauri na yeye aje wafanye kazi mgahawani kwa mama yake ili wajipatie pesa mara mbili waondoke hapa mapema. Basi mida usiku mwingi Nkechi kalala, lakini Steve usingizi haupandi, analia tu. Anakumbuka kipindi kile bajaji inapiga mzigo, hawakuwa na shida ndogo ndogo. Maisha yalikuwa mazuri, vicheko tu ndo kitu kilichokuwa na nafasi. Na Nkechi alimwahidi jamaa atakuwa naye kwa kila hali ya maisha. Yani milima na mabonde watakuwa pamoja kwa sababu anampenda kweli. Makumbato tu mjini zamani. Steve hana matumaini kabisa. Anasema tulivyosema milima na mabonde, sikujua kama angekuwa marefu kiasi hiki. Kesho yake Marekani akafika nyumbani, bado anafosi tupenzi kwa Nkechi na mama naye anasapoti. Muda huo mchizi kalala ndani. Baada ya kelele kuwa nyingi akaamka akatoka mpaka nje. Marekani bado anafosi tu. Nkechi akafata maji akammwagia mchizi. Alipiga kelele kama mwehu.
Mama! She sparked my
Steve anashangaa, bana Marekani vipi? Unamwona yule mwanaume pale? Hana pesa ndio, lakini ananipenda na kuniheshimu. Sitaki kabisa kumvunjia heshima. Kwa hiyo ondoka. Hivi ni nini unafanya wewe? Eh?
Mama shit, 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 shit. Nkechi anamlalamikia mama yake, mama akamweka kofi. Steve akaingilia kati. Lilikuwa vumbi pale. Mama akabaki na Marekani, Steve akaondoka na mke wake. Basi bana, ikabidi Steve aanze kazi mgawani kwa mama mkwe. Anapokea matusi mbele ya wateja na nini. Yaani mateso yanaendelea, hakuna afadhali. Kuna siku mchizi alichelewa kumalizia kudeki. Maneno ambayo huyu mama alimwambia Steve yanasikitisha sana na ni mazito sana. Kwa mtu wa kawaida asingeweza kuendelea kudeki hapo. Siku nyingine tena Steve akasogea kumhudumia Mmarekani. Mchizi akacheka kishenzi. Kwa hiyo nigga, unafanya kazi hapa? Oh my God. Maisha magumu sana kwako mzee. Emcheki suruali. Hizo dharau zikapelekea ugomvi, maana mchizi alianza hadi kumshika mke wake. Baada ya ugomvi kuwa mkubwa, Marekani akaondoka. Mama akamrudia Steve. Una shida gani wewe? Wewe ndo una shida. Steve alimtoka yote aliyokuwa kayatunza moyoni. Mama akataka kumweka kofi mchizi, akamdaka mkono, akamsukuma huko. Mama chini. Hakuamini kabisa anachokiona leo. Steve roho imeshachoka, anaongea kwa hisia sana. Mwisho akaondoka pale mgawani. Kufika nyumbani akaanza kupaki nguo zake. Nkechi akawa anamzuia asiondoke, lakini hakufanikiwa. Steve akaondoka. Baadaye usiku mwingi, mama anarudi nyumbani anamkuta mwanae kakaa kinyonge. Anamuuliza shida nini? Nkechi anamwambia kwamba mchizi kaondoka. Sasa mbona unaongea kinyonge wakati unatakiwa kushangilia? Wewe ni mtu mbaya sana. Wewe ni mtu mbaya sana. Alafu nadhani sikujui wewe. Nakujua vizuri mama. Najua ulimwacha baba sababu hakuwa na pesa. Pia najua ulijifosi kuingia kwenye maisha ya baba na ukamtoa mke wa kwanza kwake sababu ulitaka uwe mke peke yako. Wewe unaongea nini wewe? Najua jinsi ulivyokuwa unamtishia mzee utamuacha baada ya kukosa pesa. Kitendo kilichopelekea aanze kulewa sana mpaka akafariki. Hemu acha huo ujinga unaoongea. Ukweli mchungu sio? Omba sana mume wangu arudi. Asiporudi na hapa sitokusamehe mpaka nakufa. Kisha akaondoka. Bi mkubwa akawa kama kapigwa shoti, bana huyu mtoto kajuaje yote hayo? Kumbe bi mkubwa ni mtu wa mabunda kitambo. Basi huku Nkechi akaingia mtaani kumtafuta mume wake bila mafanikio. Akapita mitaa yote lakini wapi hakumuona. Huku Steve akaenda kwa yule fundi wake wa bajaji. Akamuelezea kila kitu kilichotokea kisha akamuomba kazi hapa garage. Mchizi akampatia kazi na akataka ampatie pa kuishi, yani aende akaishi naye kwake. Lakini Steve akagoma akasema atakuwa analala hapa hapa garage. Basi mchizi akamchagulia gari moja hivi ambalo anaweza kulala. Steve akaingia. Baada ya muda mchizi akarudi na chakula, akamgongea jamaa. Steve akafungua akapokea chakula. Mchizi akaomba waongee kidogo. Kwanza kabisa akamshauri asimuache mke wake sababu amepitia mengi mno, amemsapoti kwenye vingi sana. Kwa hiyo jiulize swali dogo tu, ukimwacha huyu mwanamke utapata mwingine kama huyu? Wewe jiulize tu. Lakini pia nafasi ya kuishi nyumbani kwangu bado ipo. Endapo utabadili mawazo yako utanicheki tu. Wewe usijali mzee, mimi niko sawa, umenipa msaada wa kutosha sana. Basi mchizi akaondoka, Steve naye akafunga mlango. Huku Nkechi kalala nje, huwezi kuamini. Mbu nao anapata chochote. Huku nyumbani mama naye mawazo kibao, ndani ya kukaliki, kiti nacho kikaliki. Kaambiwa ukweli leo, haelewi alie au acheke. Baada ya muda kupita, Nkechi akarudi nyumbani. Hey Nkechi, ulienda wapi? Nimekutafuta sana. Huyo akaenda zake ndani. Basi bana, kesho yake washikaji wako bize mzigoni wanatengeneza gari, akatokea bosi mmoja. Ogaman, Ogaman. Mbona sura yako iko hivyo? Bosi ndo kuwapa story sasa kwamba kijana alokuwa anamfanyia kazi kamuibia kila kitu, nguo, pesa, gari. Kwa hiyo bosi, unataka kuniambia kwamba haujamuonaga huyo kijana toka kipindi kile? Ndio, sijamuona. Alafu uliniambia una picha huyu dogo, nimuone tena. Mzee akatoa simu akafungua picha. Steve akasogeza shingo kuchungulia. Hey! Huku Mmarekani anaingia na gari. Hey baby girl, what's going on man? What's up? How are you babe? Kelele zake kama kawaida. Mama naye akatokea na muuliza unafanya nini hapa? Kabla hata hawajafika mbali, akina Steve na ule mzee wakatokea. Kumbe Mmarekani ni mwizi tu, hana cha Umarekani wowote. Pesa zote alizokuwa anatumia alikuwa naiba kwa huyu mzee. Mama alitoa jicho huyo. Huyu ni mwizi, amekuwa akimuibia bosi wake, kaiba nguo, kaiba gari na kajificha kwa miezi sasa. Ndio akawa anakuja kwenu sasa anajifanya wa Marekani. Lakini na wewe ulienda wapi? Nimekupigia sana simu upokei. Usijali, nimerudi na nimekuja kukuchukua twende nyumbani. Ndio tunapewa sasa story baada ya Steve kumtambua Mmarekani. Mzee alimwahidi kumpatia kazi endapo atampeleka alipo huyo jamaa. Ndio kuondoka sasa pale kwenda kumtafuta mchizi. Kwa hiyo jamaa akapatiwa pa kuishi na akapewa kazi ya kuwa msaidizi binafsi. Basi shukrani nyingi eneo la tukio, Marekani akaanza kuvulishwa vitu tu. Mwana hana chochote anachomiliki zaidi ya boksa yake. Basi akaitiwa polisi wakamchukua wakaondoka naye. Nkechi akamwomba mchizi asije kumwacha tena kama alivyofanya.
Steve akasema hatomwacha tena mpaka kifo kitakapowatenganisha. Haya, twende huku, bosi anatusubiri kwenye gari. Mama naye akatumia fursa hii kuomba msamaha. Steve akasema akamsamehe wala hakuna shida. Kisha akaondoka kwenda kwenye gari ya bosi. Maisha mazuri yakaanzia hapo. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Husband of Mine. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, E7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Beats. E7 Beats, E7 Beats. YouTube channel ni moja tu E7 Beats. Hata kama ilikata utapata mudi.